Bwana, nipo na Nanga mtaalamu mwenyewe. Unaweza kusema list A ya comedian wakali Bongo, basi na huwezi kuacha kumtaja kaka Nanga. Mzee wangu kwema?
Kama kawa, kwema kabisa.
Wema. Team Babu Kaju.
Bwana we hatari.
Una enjoy sana kuitwa Babu Kaju eh?
Ni jina ambalo tunasema limenipa mashavu mengi kuliko Victaza. Yani Babu Kaju Nanga ni jina ambalo limekuwa masikioni mwa watu 2024 na limeleta vitu vingi sana. Imefikia tunapata jeuri ambayo unaamua tu nifanye nini, niende wapi, nile nini, nifanye. Yaani unachokitaka unafanya kwa wakati, tofauti na miaka mingine. Yeah.
Watu wanahisi kwamba jina la Babu Kaju labda imetokana na Joti vile kujiita babu nini, labda connection ikawa hivyo. Jina alitoa nani?
Hapana, hapana. Jina la Babu Kaju I think walimwangalia nani Sure Boy ya wa kiungo bamia wao kwa watu wawili watatu ambao nimewasikia waanzilishi wa kuniita hivyo, wameniambia nafanya vitu vingi, yani naweza kucheza husika tofauti tofauti.
Kama Sure Boy.
Ehe, kwa hiyo yani wakaona sasa kuitwa Sure Boy, we Babu Kaju. Na ilivyoenda Babu Kaju sound ilikuwa good, watu wameipokea vizuri, hakuna shida, na hata ukikutana na Sure Boy ana kelele, basi maisha yanaendelea.
Hongera kwa mwaka 2024, unaweza kusema ni mwaka wa mafanikio sana kwako. Tumekuona umekuwa engagement na watu tofauti tofauti, hususan Joti. Sasa hivi unaweza kusema ukiingia Joti TV, Nanga ndio picha ya Joti na Joti mwenyewe na watu wengine. Imekuongezea nini wewe kufanya kazi na Joti?
Imeniongezea mileage kubwa sana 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 sana, kwa sababu unajua kufanya sisi tunafanya muda mrefu. Ili swala nasisitiza sana, nawaambia watu ni muda mrefu, lakini nafasi tuliyopata sasa hivi huyu jamaa amechangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi nilikuwa na posti sana kama hivi ninavyoposti, lakini sikuwa na nafasi hii niliyokuwa nayo. Lakini kupitia Joti Media, Joti TV imenifanya kwenye mabasi naonekana, si wapi naonekana. Unajua yule mzee ana kijiji chake ambacho ni kinaongezeka kijai kupungua, si unanielewa? Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuonekana kwenye Joti Media, kuna nusu ya dunia wamekuangalia, si unanielewa? Na watu wanaofuatilia Joti 100% ni watu ambao wanauelewa mkubwa. Wachache sana watoto wadogo ndio wanaweza wakamwangalia, lakini wengi wanaomwangalia ni watu wenye uelewa mkubwa. Kwa nashukuru amenipokea, amenisaidia kufanya niwe hapa nilipo, na yeye ana mchango mkubwa sana. Yeah.
Kuna masuala ya idea pengine anakushirikishaga au uaga na zinatokaga tu bwana tufanye hivi?
Hiyo idea lazima ashirikishe. Yani ni mtu ambaye anaandaa content, anakuja ofisini, mkishafika ofisini wote mnakaa pamoja, anaanza kutoa idea ya kwanza, mnaichambua, idea ya pili, sababu tunashutiga idea mbili kwa siku. Kwa idea zote mbili anaziweka mezani, mnazichambua, mkishazichambua wapi mnarekebisha, wapi pako sawa, nini mnaongeza, nini mnapunguza, mnaenda mnashoot. Yani idea zake huwa anakujaga nazo, nyinyi mnafanya maboresho.
Sawa sawa. Nanga, una karakta nyingi sana. Kuna karakta yako moja waga inanifurahishaga sana. Ile karakta kwamba Shafii anapokuwa na mwanamke unapita kama mnoko hivi. Ameathirika huyo. Watu wengine wanakuwa na fikra kwamba Nanga ndo tabia zake.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, wewe unanijua mimi sina michongo hiyo kabisa kabisa. Mimi niko busy na vitu vyangu, ile ni ujumbe kama ujumbe mwingine. Unajua sometimes yani vitu ni lazima tuvifikishe kwa njia tofauti tofauti. Sasa kuna vitu ukienda ukimwambia mtu kawaida bwana hivi na hivi na hivi na hivi, anaweza akakuona wewe kama mnafiki. Lakini ukimfikishia mtu pale lazima kwanza imshtue, aende akajiulize mara mbili mbili, alichoongea yule jamaa kiko sawa, kiko sawa. Kama kiko sawa itabidi waende hospitali wakapime ili wajue yule jamaa aliongopa au vipi. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuwaokoa watu kwenye mifumo hiyo, na wapo watu ambao wanafanya vitu kama hivyo.
Sawa. Kwa vijana ambao wako nyumbani sasa hivi wanakutazama na wanataka kuingia kune kiwanda cha comedy nchini, ushauri wako kwao ni upi? Kwa sababu wengi wanaona kama ni rahisi, mtu akiwa na simu tu anaamini anaweza akafanya content ikaenda mjini, lakini nyinyi wakongwe ndo mnafahamu hii tasnia ikoje. Unaweza kumwambia nini kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi?
Hicho kwanza ndo kitu ambacho wengi wanakosea. Hicho ndo kitu ambacho wengi wanakosea. Nao kumekuwa na wimbi la kuonekana comedian wako wengi sana. Lakini mimi mwenyewe ukiniuliza najua comedian wako wachache sana. Wanaofanya stand up wako wachache, wanaofanya hizi Short clip wako wachache, ila wengi ni content creator, wengi ni waropokaji. Yani mtu kama mfano Shabani amecheza mziki nao anapata madili ya matangazo. Kuna siku utamuona kwenye tamthilia kubwa, kuna siku utamuona kwenye category ya comedy kwa sababu ya kucheza, sio unanielewa? Kwa hiyo TikTok imekuwa inawafanya watu wanakuwa wakubwa, haijalishi wewe umefanya nini. Kwa hiyo huyo anayetamani kuingia kwenye soko la comedy lazima akubali kwamba ana kipaji hicho, yeye ni comedian au yeye ni content creator. Yaani yeye mwenyewe ajitathmini, na akiingia kwenye kiwanda asitake kufanya kama fulani, hajui hustling zake, hajui huyo mtu anapitia wakati mgumu kiasi gani. Unapoingia kwenye kiwanda cha cha comedy, make sure unafanya wewe ambacho mimi naamini ukifanya wewe kwenye uwezo wako kitavutia watu wengine, kwa sababu kuna radha itapatikana, si unaelewa? Kwa sababu wote tukisema tufanye kama anavyofanya Leonardo au Joe Master au Shafii, tusingekuwa hapa leo. Kwa hiyo Nanga na kitu chake, Shafii na kitu chake, Leonardo na kitu chake. Kwa hiyo na ukija na kitu chako kuna radha unaiongeza, comedy inazidi kwenda mbali. Kwa hiyo mimi naomba mtu ambaye ananitazama na au anaamini anaweza kufanya comedy ajitathmini kama ni comedian kweli, basi haje na radha yake afanye, ili tuendelee kulisukuma ile gurudumu.
Wakati ambao najiuliza swali hili nikanafikiria kwa Nanga itakuwa ni na majibu gani. 2024 ulikuwa ni mwaka ambao una vitu vingi sana, na hapo umezungumzia vijana ambao wanakuwa wanatoka kwenye comedy na kuja huku juu. Nani kwako alikuwa kioo? Yaani unasema kwamba mimi nikimtazama huyu, sio kwa maana kwamba ni role model wako, unamtazama huyu akisema kwamba yule nikifanya naye siku moja kazi tutafika mbali sana. Achana na Joti, nafahamu Joti usha kuniambia hivi. Nani alikuwa kwako unamtazama kufanya naye kazi na umefanya naye?
Shafii watu wanamchukulia kawaida sana, ila Shafii sio mtu wa kawaida. Yaani yule jamaa apewe tu maua yake. Shafii sio mtu wa kawaida, na mtu ambaye kama una akili timamu ukifanya kazi na Shafii na usipoenda basi wewe utaenda kokote, hata atokee malaika pale.
Kwa nini?
Shafii ni mtu ambaye anafanya kazi bila kuchoka, na ni mtu ambaye anaposti kuliko comedian yoyote.
Hilo ni kweli, hilo ni kweli.
Sio, unanielewa? Sasa ukishakutana na mtu kama yule, kwanza ana namba nyingi, alafu anaposti sana, alafu anapenda sana kufanya kazi. Ina maana huyu mtu ukikaa naye ni wiki mbili tu kijiji kinakuelewa. Ni wewe tu kuchangamsha ubongo wako, kuandika seti kali, basi mnaondoka mjini. Yaani mtu ambaye anafanya sana kazi Shafii. Na ndio yule mtu ambaye nikawa nasema siku moja nikifanya, mimi nilikuwa namuona sana akiwa anafanya za kwangu na ana comment, ananitagi, lakini nikasema siku moja nikifanya naye kazi huyu nimeondoka. Na bahati nzuri akanitafuta na tukafanya kazi, inshallah tunasema alhamdulillah tuko hapa leo. Yes.
Sasa tumalize na hili. 2025 una maandalizi gani ya kuipindua comedy? Kwa sababu tumeshazoea sasa comedy iko hapa nchini kwetu, yani comedy ni furaha na nderemo. Pengine kwako Nanga kama mkongwe unatamani 2025 uifikishe wapi comedy?
Ya 2025 kuna mipango mikubwa sana. Ukiachana mipango ya mmoja mmoja, lakini ukiangalia mipango ya industry yenyewe, jana tulikuwa na kikao kwa na Koi Mzungu, comedian wote tulikutana Cheka Plus pale. Tumejadiliana vitu vingi sana. Kwa hiyo watu wategemee kuiona comedy kwenye jicho la tofauti. Ubora wa picha za waigizaji nadhani itaongezeka hapo. Watu hawatashuti video ili mradi tu kwa sababu kisimu chako kinapiga picha basi ukashuti. Bwana, kama hivyo tunavyozungumza mwezi wa pili hapo kuna tuzo ambazo hazijai kutokea. Tuzo kama unavyojua tuzo zina thamani na tuzo zetu ni tofauti. Yaani natamani ningekuelekeza ni tuzo tofauti na tuzo ambazo umeziona wewe.
Muonekano.
Yaani sio muonekano, unajua kwanza tuzo zetu zina hela.
Okay,
Sio kama hawa wanaopeana Bongo Flava sio nani nani, unapewa bati lako uondoke nalo nyumbani kwako.
au mbao.
Hapana, yani sisi tuzo zetu zina hela, unakabidhiwa tuzo, unakabidhiwa kibunda. Kwa hiyo yani mapinduzi ya comedy 2025 yatakuwa makubwa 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 sana.
Shukrani sana.
Asante sana.